Crazy Rocket now available on PMBet.
Bana, tumeona huko mtandaoni kumezua taharuki. Wachambuzi na mashabiki wanalalamika, wanasema Yanga inacheza mpira gimbi.
Hebu rudia, umesema?
Wachambuzi na mashabiki mtandaoni wanalalamika, wanasema Yanga inacheza mpira gimbi, wanacheza mpira mbovu.
Ila umesema ni mashabiki wanalalamika kwamba wanacheza mpira mbovu.
Na wachambuzi
Na sijajua kwanza wachambuzi nakuja. Mashabiki wa timu gani?
pande zote, wa Yanga pamoja na watani wenu.
Ngoja mimi niwaambie, mashabiki wa Yanga hatuna sababu ya kukosoa kwamba tunacheza mpira mbovu. Anayezungumza hivyo ni shabiki wa Simba ambaye amevaa jezi ya Yanga ili aje kutuchambua yana Yanga, tuonekane wana Yanga wenyewe tuna isema vibaya Yanga, sio? Lakini wana Yanga tujaumbwa katika desturi hiyo. Lakini pia swala la pili umesema swala la wachambuzi na baadhi ya waandishi wanasema Yanga vibaya kwamba Yanga ni mbovu. Kwanza mimi niseme ni moja wa wachambuzi ambao wanapewa 10%. Wale wachambuzi wa 10% ndio wanayosema kwamba Yanga ni timu mbovu. Timu bado haijakaa kwenye mfumo. Umenielewa?
Wapi hizo 10% hizo?
Ngoja niwaambie. Unajua hapa tunavyozungumza ni vilabu viwili vikubwa. Umenielewa? Yanga na yule kifaranga mwenzetu. Umenielewa? Yule ndio tunazungumza kwa sababu tunazungumza kifaranga kwa sababu Yanga ndio timu kubwa, ndio kama tetea au kuku ndo aliyetaga yai na kanani. Leo tunavyokuambia wewe nini?
Ndakuvaa. Huyu jamaa anatusema
Wewe tulia, ngoja.
Ngoja umesikia?
Wewe acha mambo yako, sikiliza.
wewe unaongea nini?
Nani si nani bana?
Wewe sikiliza.
Ngoja, unaongea nini?
Sasa moja wachambuzi hao hapa. Ngoja nikwambie, ngoja.
Niko mbali kule.
Sikiliza, sikiliza.
Umemsikia?
Moja, ngoja. Hii lazima tuzungumze.
Uchebe tulia.
Ngoja, mimi sitaacha. Na sio mnafiki.
Tulia sasa Uchebe, ngoja.
Ngoja, nyinyi mna toka huko, nyinyi mnapewa hela.
Wewe unajua kilichotoa kule. Mbona unataka mambo ya kijinga?
Ngoja, nyinyi mnapewa hela bwana.
Nani?
Sikia bwana.
Umesikia Uchebe?
Toka huko, mnachambua mpira gani?
Uchebe, ngoja msikilize kwanza.
Mpira gani mnachambua ule? Ngoja nakuuliza, mpira gani mnachambua?
Uchebe, huyu mchambuzi.
Uchebe sikia.
Nakuuliza ngoja.
Sikia.
Unamsukuma mchambuzi Uchebe.
Ngoja.
Sasa shida anachochambua, tunachoangalia anachochambua kina uhalisia.
Ngoja. Ngoja Uchebe.
Sasa
Muda wako si umepita?
Ngoja, ngoja, ngoja nikuulize, naomba nikuulize swali kama kweli ni mchambuzi sahihi.
Muda wako umepita. Niulize. Niulize.
Romain Folz toka amefika Yanga. Romain Folz toka amefika Yanga, hii mechi ya sita.
amefika.
Mechi ya sita inaonekana hadharani kuanzia Lion Sport, Mwananchi Day, Ngao ya Jamii, umenielewa? Lakini tumeenda kucheza wapi? Kule Angola, tumerudi kucheza ligi, tumemalizia hii hapa ya sita. Niambie Romain Folz ameruhusu magoli mangapi?
Punguani. Huyu punguani.
Umeona sasa shida inapokuja.
Kwa nini unasema pungua?
Ngoja nakuuliza swali.
Ngoja nikusaidie. Wewe si umeniuliza?
Romain Folz game moja.
Ngoja kujibu sasa.
Na nakujibu, mimi nakujibu.
Ngoja kujibu.
Ngoja nikujibu hadi magoli aliyofunga, si ndio? Kwanza shusha pressure.
Nimekuuliza.
Shusha pressure.
No, yani usije kuanza kunichanganya.
Brother, mimi wadudu wangu wakipanda kichwani.
Na mimi madudu yangu yakipanda ndio usiseme kabisa.
Kwa sababu wewe huwezi.
Cha kwanza lazima ajue, ngoja mwandishi.
Ngoja kwanza, ngoja, tulia basi, tulia.
Naomba tukubaliane, ngoja. Mimi nataka tuende kwa fact.
Si umeuliza swali? Ngoja.
Ngoja kujibu.
Uniambie game gani kwanza yeye amepoteza Romain Folz.
Jamani. Nilinde mwandishi nilinde.
Sawa, ngoja kujibu.
Romain Folz amepoteza game gani?
Sawa, ngoja kujibu.
Nakujibu.
Mwacha kujibu Uchebe.
Shusha sukari.
Shusha.
Shusha sukari.
Na wewe shusha temba. Kama unataka nani shusha temba.
Shusha sukari, nitakufumua.
Huwezi kunifumua.
Wewe sawa, nakufumua kwa hoja.
Nifumue kwa hoja, niletee hoja.
Mimi
Niletee hoja.
Pumua kwa
niko mbali kule, niko mbali nasikia maneno yako ya ovyo kwamba wachambuzi wa 10% bro, nani atulipa sisi?
Niletee hoja. Ndio lazima niwaambie.
na
Mnaolipwa, ngoja, wanaowalipa wapo.
Mimi nikuulize swali, mimi nalipo. Mimi nakuuliza swali.
Msikatae.
Ngoja, wewe umeshakuona mimi kuna muamala unaingia?
Nani?
Wewe kwenye simu yangu.
kwenye simu yake.
Mimi naishi na simu yako.
Nikuonyeshe, nionyeshe muamala,
Ulijuaje?
Wanasema hivi, sikiliza, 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 ngoja taratibu.
ulijuaje? Ulijuaje? Nionyeshe muamala.
Wanasema hivi.
Na mimi niko kwenye ile kundi, niko kwenye ile kundi.
Naomba nikuulize swali.
Na ulipo.
Wewe unachopaniki nini?
Ngoja na mimi nipo.
Kama umo unapaniki nini?
Anataka ajue.
Kwa sababu sisi
Anataka ajue.
Ngoja,
Hebu kilya.
tunaongea fact.
sikiliza, ngoja kwanza, sikiliza.
Nijibu.
Huyu ni moja, ngoja, David Pasco ni mtu ambaye sometime huwa ananyoka.
Mjibu kwanza.
Lazima tuzungumze. Mimi sio mnafiki, sipindishi.
Sawa. Ndio.
Sometime ananyoka. Ila kuna wakati unakuta anakata ambako unajiuliza, huyu mwamba vipi? Nani kampa mwamala?
Anapiga kichwani.
Umeelewa? Sasa hayo maswala mimi ambayo huwa yanani mind. Umeelewa? Kuna wakati kama unasimama kwenye mpira, kwa mfano for this time, zungumza, okay fine. Yanga anacheza mpira wa kawaida. Sawa, hoja ya kwanza. Inacheza mpira wa kawaida kwa mfumo gani? Matokeo anapata au hapati? Lengo la Yanga ni lipi? Umeelewa? Ni kupata pointi tatu.
Sawa.
Kama pointi tatu amepata hajapata.
Asante.
Sasa wewe unapokuja kumwambia Yanga bado mfumo haujakubali, unataka mfumo gani?
Asante. Haya, sawa.
Lakini inapotokea mfumo haujakubali inatakiwa ukweli usemwe.
Mimi nisiongee. Ngoja sasa mimi nimsaidie kitu. Ametoka kuuliza swali.
Hebu ngoja akupe fact.
Wewe bana, mimi nakuunga mkono kwa wachambuzi wengine unaowasema sawa, lakini mimi niondoe huko.
Sitegemei kulipwa.
Hebu kilia.
Jisafishe hapo.
Sitegemei hata wadau wanaonifuatilia wanajua hilo.
Jisafishe ndo
Lakini ulipo sasa haya
posti yako ya mwisho nimeiona leo pale ukiwepo uwanjani umesema Yanga bado anacheza mpira mbovu.
Kwani uongo?
Hapo umetuchomekea ili wanachama wa Yanga waamini kwamba mpira.
Sio kuchomekea. Basi.
Ngoja wewe kubali kwamba tunataka tukubaliane.
Sikia, wewe ni moja ya shabiki.
Sawa, sasa Uchebe, mpe nafasi aongee.
Unajua ukiwa shabiki sio lazima unatakiwa ujitoe ufahamu. Unapokuwa shabiki wa mpira kuna time unapaswa kusema ukweli kwa ajili ya kusaidia timu yako. Na nikwambie tu mashabiki wa Yanga ndio maana wanaitwa timu ya wananchi. Mashabiki wa Simba, dada yangu sitaki aje aongee, namfahamu. Before hajaingia kwenye system akaanza kuvaa jezi za Yanga, alikuwa amenyoka sana, si ndio? Sasa hivi anatetea maslahi ya Yanga. Lakini alienda kwenye ule mkutano wa Yanga, nakumbuka uliofanyika pale the Superdome, alimpiga swali zuri sana.
Superdome
Alimpiga makamu wa rais wa Yanga akamwambia, ulituahidi kwamba Young Africa, Yanga Princess watatoa ubingwa, wasipotoa ubingwa niulizwe mimi.
sogea kabisa.
Aliuliza ile swali nikasema brilliant. Hivi ndivyo ambavyo mashabiki wa mpira wanatakiwa kuwa. Kuna muda viongozi lazima waambie kwamba bwana, kuna muda huu tunatakiwa tufanye kitu hiki. Mashabiki ndio wana dhamana hii timu, sio viongozi. Viongozi wanakuja na kuondoka, mashabiki wanabaki pale. So kama kuna wakati unaona kuna vitu vinalegalega, as a fans lazima useme ukweli, bwana, muda huu hatuko sawa. Mfano mimi niliposti pale, nimeona support ya mashabiki wa Yanga wengi tu wanasema ni kweli. Of course ukiangalia ni kweli, umeuliza swali zuri kwamba Romain Folz tangu ameingia Yanga lini amefungwa? Hajafungwa. Amecheza mchezo dhidi ya Rayon Sport akajifunga Andabwile. Ingekuwa ni kocha hoehae, ingekuwa ni kocha hayawani, angemtoa Andabwile. Kwa nini amejifunga? Lakini akamwamini Andabwile kwa sababu anamuona mazoezini, akasema this is defensive, pure defensive midfielder, ananipa ubora naohitaji. Kujifunga just mistake, sio? Lakini baada ya pale Andabwile akarecover, akafanya kazi kubwa sana uwanjani, na leo ndio mchezaji anayezungumzwa kuliko mchezaji yote, ndio bora tunaye sisi kwenye ligi yetu, yaani mzawa tunaojitambia kwamba anamweka Balakote bench. So we have to proud of him. Lakini akashinda goli 3-1. Baada ya kushinda goli 3-1 akaenda kucheza mchezo wake wa ngao, amempasua Simba pale goli 1, uongo kweli? Akatoka pale, ingawa goli lilikuwa la mangamngam, tuachane na mangamngam, lakini ni amemfunga. Alivyomfunga ametoka pale akamfuata Wiliete Benguela akampiga 3-0 kwake.
Huko mjini Angola.
Ametoka pale akaja akacheza na Pamba Jiji, wanatipilindanda wanakaa akamshona hizo 3-3, ni mwendo wa tatu.
Chuma.
Leo amecheza hapa amempiga Wiliete goli ngapi? Goli 2. Lakini tunakuja sasa kwenye mazungumzo yenyewe ya kifact. Kushinda kwa timu kama Simba na Yanga is not a big deal. Unaweza ukashinda ukamfunga mtu, lakini ikategemea individual brilliance, mchezaji mmoja mmoja, individual skills, ile self awareness, football understanding ya mchezaji, lakini IQ ya kila mchezaji, lakini pia na kuna ile Q tu ya mchezaji ku shine, kufanya makubwa. Na pia kuna ile kitu kingine wanasema self motivation, mchezaji mwenyewe ana motisha ndani kwa ndani. Ile tu inaweza ikamfanya mchezaji akacheza na akafunga magoli, lakini sio kwa uwezo wa kocha. Inawezekana kwa sababu huyu kocha amesimama pale brother. Kuna muda ilibidi akakae kwenye benchi leo, mimi nilikuwa natangaza ile mechi juu pale, ikabidi akae, akaenda kocha msaidizi, alikuwa tu ananyanyua mikono. Kwa nini? Anaona mpira utembei, anaona vitu ambavyo havifanyiki uwanjani. Lakini mimi nataka kumshauri kitu kimoja Romain Folz. Yanga ni timu ambayo mashabiki wake hawana uvumilivu. Wewe unamwona huyo hapa? Huyo hapa sasa hivi kwenye mic anaongea anafurahia. Akitoka hapa na kusonya na kucheki kulia chooni huyu. Huyu.
Kwamba maumivu wanaenda kwa nani pembeni.
Hapo hapo hapana. Mimi nimefurahi moja mazima.
Mfano unasikia?
Wewe niambie.
Mimi sinakaa na watu wa Yanga, mashabiki nguli kabisa. My influencers. Sitaki kuwataja. Hapa sasa hivi wanasema, mimi ningekuwa naruhusiwa kuongea ningepasuka hapa. Mpira gani? Unajua nikwambie kitu kimoja. Kocha Romain Folz sio muda wa kumhukumu kwamba ni kocha aliofeli, kwamba ni kocha mbaya.
Hiyo point
Unaona eh? Ni kocha ambaye of course anahitaji time, lakini the more unahitaji time, unapaswa kutumia rasilimali wachezaji ulionao ili wakupe matokeo, ili wakupe kitu ambacho unakihitaji. Mfano mdogo, wewe si unajua kabisa bana, mifumo yangu bado haija click. Tangu nimecheza na Rayo tunashinda magoli mengi, nimecheza na Wiliete Benguela nimeshinda magoli mengi, nimecheza na Pamba, mpira mgumu dhidi ya Pamba. Hata hadi Ally Kamwe aliongea, aliojiwa na waandishi akasema ni kweli tunacheza vibaya sana, lakini tumeshinda, si ndio? Lakini ukiangalia first 11 nilivyoiona nikasema huyu kocha anataka kuendelea kusemwa, huyu kocha anataka kuendelea kupigwa mawe.
Mashabiki sio wavumilivu, wachache wamekuja uwanjani. Wengine wanaenda kwenye comment wanasema sisi tunaendaje uwanjani, kocha mwenye anatuzingua, hatuoni mpira wetu tunaotaka. Hawana uvumilivu kuliko hata mashabiki wa Simba. Sasa kwa nini nasema hivyo? Si wewe unataka kuinject mifumo yako taratibu. Tumia rasilimali ulizonazo. Kwanza wachezaji uliowakuta ambao tayari, by the way, Young Africans ime maintain na ime retain wachezaji wake wote. Wote ambao muhimu walikuwa kwenye kikosi cha kwanza msimu jana na waliochukua mataji mfululizo. Azizi Kitu ndo ameondoka. Na nani mwingine sasa?
Na Khalid Aucho.
Na Khalid Aucho na Chama, sio? Lakini ukiangalia Khalidi naye tayari alikuwa ashaanza.
Chama alikuwa tayari, sio nani, sio kwenye
Chama tayari muda wake ulikuwa umeshafika. Na Kennedy Musonda naye hakuwepo kwenye ubora ule. Ameondoka Stefan Aziki ambaye alikuwa bora msimu jana, sio msimu ulioisha, si ndio? Khalidi top. Khalidi lazima tuendelee kumpa heshima yake. Lakini ukiangalia wachezaji waliopo katika eneo la Khalidi, si amefika bwana mdogo Andabwile amezima, hakuna kesi pale. Lakini why kocha, rasilimali yako ulionayo huitumii vizuri? Mimi nilitegemea ili kocha asipate kesi nyingi, aanze asaidiwe na wachezaji, ubora wa mchezaji moja moja. Kwanza hakikishe anatengeneza base yake. Base kwa maana ni kwamba mimi first 11 yangu ni hii hapa, alafu baadaye nitaanza kupachika moja moja. Wakati timu yangu tayari imepata matokeo, dakika 60 70 ndo naanza kupachika moja moja. Sasa lazima awepo Diarra, awepo Mwenda, awepo Boka au Zimbwe. Sasa hao wote wawili wanaweza kacheza. Job na Baka. Katika eneo la namba 6 na 8 kuna haja gani Welieto umeshamshona goli tatu kwake, unakuja leo unaniwekea viungo watatu, kwa maana muda unamsogeza kama namba 10, wakati una nje una mtu kama Mohamed Doumbia ana huo uwezo wa kucheza. Una mtu kama Celestine Ecua, he can play, anaweza, ni versatile player, anacheza namba 10, 7, 11, hata 9 anacheza, sio? Lakini unaweka watu wagumu wagumu. Haya, huyo huyo muda ameshindwa kusupply mipira ifike mbele pale. Tumeona Dube mipira inafika, anampigia pasi mbaya, pasi fiongo ambayo Dube akienda kupokea watu wanafika wanapiga miguu kwa sababu mipira haifiki kwa wakati. Kwa maana hajui, hana timing ya kupiga pasi. Lakini pia hata namna ambavyo anatakiwa kuachia mipira yuko very weak, yuko slow sana. Sasa ameshaona hilo. Why Lassine Kouma yuko benchi? Kuna mtu anaitwa Mohamed Doumbia AI, artificial intelligence, yuko bench. Usiwatumie wachezaji ambao wana hiyo brilliant self awareness, football understanding ambao wanaweza kukupa matokeo hata kabla huja inject mifumo yako. That's what vitu ambavyo tunaweza kuelezea hapa. Kwa hiyo mwisho wa siku tukiwa tunaongea vitu vya ukweli, mnapaswa kuaccept. Mimi nikwambie, hii Yanga leo ambayo tunaiona imeshinda mechi zake zote, haijapoteza mchezo wote. Goli nyingi tu ameshafunga, lakini kocha alipaswa pengine kukuta mfumo ambao tayari ulikuwepo. Mfano Gamondi alikuta mfumo wa Nabi akauendeleza, alafu akaanza kuinject vya kwake taratibu taratibu, then akaondoka huyo. Ndio mtu aliyowafukuza Simba, anapiga sana yule. Baada ya hapo Gamondi akaja si Ramovic. Ramovic akaondoka na Gamondi, baadaye akaja akaingiza vya kwake akapiga mtu 6 4, gusa chia twende kwao. Alivyoondoka tena ndo aliwashtua watu Ramovic ameondoka ghafla, mpira umeshanoga akaondoka. Ameenda CR Belouizdad, Shabib Real. Anakuja pale Hamdi Miloud akachukua vile vya Ramovic akamwambia wachezaji chezeni. Alichoenda kuongeza yeye ni ile kwa encourage, kuhamasisha, kwa empower na vitu kama hivyo. Baada ya hapo akaanza kuinject vitu vyake, akapata matokeo akaondoka. Ametoka ameingia huyu. Huyu alipaswa kukuta vile ambavyo tayari vilikuwepo, alafu aanze kuviweka vya kwake taratibu taratibu. Ukitaka kuanza kuinject mapema, bro, utacheza mpira mgumu kwa sababu utashindwa kujua kwamba Pacome akicheza na nani ananoga, utashindwa kujua Max akicheza na nani ananoga, utashindwa kujua pale namba 10 mzuri ni nani, utashindwa kujua namba 9 mzuri ni nani. Dube hakudeserve kucheza hata dakika 20 katika hii mechi ya leo. Juzi ile mechi alicheza na Wiliete Benguela, clear chances, 4 clear chances, ameshindwa akafunga hii moja. Light angekuwa kwenye ubora wake, amezoea kufunga, angefunga hata goli 4 hadi 5 katika ile mechi, lakini still unamhold, unamkumbatia, lakini kumbe kuna watu ambao wana uwezo huo. Sasa mimi nataka kuambia, na namsifia sana kocha wa viungo wa Yanga, one of the best. Yanga wanajivunia sana kuwa na makocha wa viungo bora. Amewashibisha wachezaji mazoezini, wana uwezo wa kucheza dakika hata 180, lakini kocha anaonekana bado kwenye eneo la mbinu, kwa sababu yeye anaonekana anapenda kutumia 4-3-3. Lakini 4-3-3 ina link, ina click vipi kama wachezaji wako wazuri unawaweka benchi, wale ulionao ndio wale ambao unataka kuwapa, wale ambao wanaanza asilimia kubwa ndio wa second choice au second option, unaanza nao first 11. Kwa hiyo kipindi cha kwanza mpira utakuwa mgumu tu, alafu baada ya hapo ndio utaanza kuona mpira mzuri kipindi cha pili, ambapo hapo sasa unaanza uwezo wa wachezaji mmoja mmoja. So kwangu mimi kocha anapaswa kurudi haraka kwenye videos akaangalie watu walikuwa wanafanya nini huko nyuma, then baada ya hapo nani ni key players wa Yanga. Brother, hivi Doumbia unamwachaje? Watu wamelipa hela nyingi, watu wanataka kuona mpira mkubwa. Yule Doumbia ukimtazama ni kama Luka Modric. Modric alikuwa anapiga pasi, amenipigia makofi huyu.
hiyo point. Hiyo point. Hiyo point.
Modric, Luka 10.
Football awareness, yani IQ yake ni kubwa. Wakati watu wamekaa kwenye msitu, yeye ndo anakupigia pasi.
Nani?
Ronaldo yuko kule, alafu kule labda kuna nani Zizu, nani yule nani Benzema. Au leo tuseme labda Modric, alafu kule kuna Vini, kule kuna Rodri. Sawa eh? Alafu wewe pale labda kuna Mbappe. Wakati watu wanafikia pale, ukiangalia pale kuna Rodrigo yuko kwenye area surface weupe kabisa. Ukiangalia kule Vini yuko katika eneo zuri kabisa. Anakuja kupiga katikati ya miguu ya watu, watu wanakufunga. Skill sasa ndo Mohamed Doumbia, one of the best player Yanga wanaye.
Yeah.
Lakini kocha anawahujumu hawapi mchezaji wao mzuri. Kwa nini? Kwa sababu anataka kwanza kuwaonyesha kwamba wachezaji wote waliosajiliwa wanatakiwa kucheza. No, hiyo huwa haipo hivyo. Ni kitu kizuri, lakini unapaswa kujua naanzaje, base yangu ikoje. Then after all, wakati unaendelea kufikiria, baada ya hapo ndo unaanza kuingiza dakika 60. Bana, ekuwa njoo ingia mwanangu, njoo tupe kitu. Dakika ya 60, bana, Lassine Kouma, muda wako umefika baba. Haya, dakika ngapi ya 60? Dumbia, njoo babangu tupe vitu. Au Dumbia sasa anza, unaweza eneo la kiungo pale. Leo mimi ningekuwa ndo kocha. Namweka Aziza Andabwile, namweka Lassine Kouma.
Hapo katikati.
Sina haja ya Mudathir. Muda naambia bana kaa leo benchi, namtia Mohamed Doumbia pale juu. Akawape watu vitu namba 10 yule. Pacome na Max kila mmoja hangaike wide kule. Unanielewa vizuri? Alafu pale namba juu namweka Bobo Boeli Dude. Hivi si mliona? Haya, niambie Dube alifanya kitu gani alivyokuwepo uwanjani? Bobo alivyoingia si ndio alioenda kufanya game changer? Sasa yule ndio mchezaji ambaye utakuwa umpe game time ya kutosha. Mchezaji ukiwa unampa muda mchache wa kutosha, pia unamfanya mchezaji aendelee kuona kwamba mimi thamani yangu ni ndogo. Game time pia ina matter zaidi kwa wachezaji. So to me, sio kocha mbaya, tunatakiwa tumpe time, lakini anapaswa kutumia rasilimali alizonazo ili kuwapa wananchi burudani. Wananchi hawataki kufanya eti kupata raha kipindi cha pili. Wananchi hawataki eti kwamba eti wasubirie dakika za jioni mchezaji mmoja mmoja ndio atakaamue matokeo. Wananchi wanataka kuona fluidity. Kuanzia kipindi cha kwanza tuna flow, tunaangalia ile flexibility players, tunaangalia wachezaji acceleration, tunaangalia watu wanasema endurance, uvumilivu, tunaangalia namna ambavyo wachezaji wanakuwa na ile determination na vitu kama hivyo.
Yeah.
So nafikiri asipokuwa makini, nimesikia watu wanasema it's better sasa hivi kipindi cha kwanza sisi tukawa tunaendelea, kama mimi ni winga Kariakoo niendelee kuuzauza vitu vyangu, kama mimi ni winga Karume niendelee kupoint vitu. Kipindi cha pili mimi ndo nakuja uwanjani. Kwa nini? Najua watu wanaenda kufunga pale, sio sawa. Kocha anapaswa kuhakikisha rasilimali wachezaji alionao akawatumia effective na ataenda kuwapatia matokeo huko mbele ya safari.
Sawa.
Hapo mimi nakuondoa kwenye 10%. Nakuondoa.
Umemtoa rasmi.
Sasa nakuondoa.
Kwani wewe
Kwenye 10% sasa na mmoja wa wachambuzi ambao of course, yani unajua unakutana na mchambuzi ambaye amesoma kwanza.
Sasa umepata majibu ya kile ambacho kuwa unalalamika.
Anaujua mpira. Akikupa madini unayapenda na unayapokea. Mimi nakuondoa kwenye hicho kipengele.
niokoteshe kwanza kidogo.
Kuokota kwangu haina shida. Wewe kama MVP tu sasa hivi.
Niokoteshe live. Au vipi bwana? Naokota mie kwa uchebe leo.
Unaelewa? Alafu kitu kingine, mimi katika wachambuzi niliokuwa na wakubali, wewe sasa na kuweka unakuwa pale namba 2. Kwa sababu nataka nitafute ifike 11, first 11 yangu.
Namba 1 nani?
Umenielewa? Mkifika 11 niwe na timu yangu.
Namba 1 nani?
Tulia.
Yaani mimi unaniweka namba 2, namba 1 nani?
Unamwekaje namba 2? Namba 1 tunataka
Sikiliza, kuna maana yangu. Unajua unaweza kuwa namba 2 afu kumbe ndo muhimu kuliko mchezaji bora kuliko wachezaji wote. Umenielewa?
Kwa nataka kutuambie kwamba namba 9 ni muhimu kuliko namba 6 kwa sababu yeye ndo anafunga magoli.
Ngoja kwanza.
Crazy Rocket now available on PMBet.